Baada ya kupata elimu ya kijicho ni nini, naomba niingie mada ya pili, kinga ya kijicho. Ni juu ya kila Muislamu ataje jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuvaa nguo mpya au kuvaa nguo. Yaani ukivaa nguo mpya pale, hakika kuna dua. Allahumma kasani hadha thaubi, kuna dua Mtume kaifundisha ya kuvaa nguo mpya au kuvaa nguo ya kawaida. Kwa sababu kuna kitu appearance, muonekano. Yaani vile watu watakavyokuona, ile nguo ilivyokutizama, lazima watakushangaa. Mfano leo mimi hii hapa nilovaa hii kanzu, wallahi leo ndio bismillah Ijumaa ya mwanzo, masha Allah. Nilivyoitia tu mwilini hii kanzu hii, nikaomba dua ya kusoma na nguo mpya, kwa sababu watu wataniona na hii kanzu watasema na imenipendeza. Si kwenda mbali, watu wangu wa karibu, mtoto wa mama yangu mdogo pale pale, masha Allah, Shekhe, Mwenyezi Mungu akuzidishie uzuri. Tosema mashallah, nikamwambia nini, japo najua Shekhe, hii kanzu si mchezo, mashallah, ya Saudia hii ya wapi? Yani tayari. Kwa hiyo ule muonekano wako wa upya watu watatizama, wewe sina wewe umevaa kitu kizuri uonekane muonekano tofauti. Ushajiandaa na shari ya macho ya watu, macho mazito. Maana kuna mwingine ana mijicho mibaya kuliko ya jini. Zamani mimi nilivaa kanzu moja, nipo kwenye kampuni fulani, bosi wangu Muislamu, akaja shekhe mmoja sasa, wallahi wewe mtoto unatisha, hiyo kanzu yako hata bosi wako sijui kama anayo. Maana nikamwambia haya, tusiuane, hebu niambie mashaallah basi, tabarakallah. Usiniue ndugu yangu. Lazima ukiandaa kitu tofauti katika macho ya watu, view, mtizamo ule. Wale viewers lazima watu waangalie. Sio huko tu, hata hapa kwenye hizi nini hizi social media, si niko hapa. Angalia kwenye comment. Mimi natoa mada lakini mtu shekhe wetu leo kapendeza, amemechisha, umeona hicho kilemba. Wanasema, wanaona watu. Nafikiri tumeelewa sawa sawa eh? Sasa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Jamani, hebu tutoeni zawadi ya kumswalia Mtume, sallu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika zawadi ya kumpa Mtume, kwa sababu Mtume ametutakia kheri. Hapa Mtume anasema ni juu ya kila Muislamu. Mtume anatufundisha kwamba kila Muislamu akivaa nguo au nguo mpya ataje jina la Mwenyezi Mungu, na akatufundisha dua hizo. Tutazifuatilia katika vitabu Hisnul Muslimu, utaona dua hizo zimeandikwa. Ni umaskini mkubwa mtu unaishi bila ya maombi, na maombi ni silaha ya muumini. Silaha ndio hiyo, yani kinga yako wewe. Au anapotaka kufanya jambo jema, au anapopata neema ya kitu chenye kumpendeza, au anapojitizama katika kioo, au anapofanya kazi yote yenye manufaa. Ina maana hapa nirudi, kuna maneno yalizuka watu wakajua ni maneno ya mtaani. Ni mambo ya sawa. Watu wanasema hata kioo kina hasadi. Kioo hakina hasadi. Kina hasadi ya maana ya kwamba ukienda kujitizama kwenye kioo, unaenda kutizama uzuri wako, pengine wewe mwenyewe una macho mabaya. Sasa kuna dua pia ukitizama katika Hisnul Muslim ya kujitizama kwenye kioo, pale kuna dua, mashallah, Mwenyezi Mungu nizidishie uzuri wangu. Unaisoma pale kwa kioo, kwa sababu unaona mimi nina wanja huu, sawa. Uwanja sikupaka tu hivi, nilienda kiooni, na sio kwamba nilipopaka tu nikaondoka. Kwanza nikaangalia haujakaa vibaya, palipozidi napunguza, kwa sababu uwanja ni suna, sawa. Nikaona leo Ijumaa ya leo, nikafunga kioo kilemba, nikaweka sasa hapo vipi hapa? Maanake mara nyingine unafunga kilemba halafu mpaka mtu anakwambia hivi vilemba unafunguaga na nani? Nafunga mwenyewe, nifungue na nani? Ina maana nimekipatia. Mwingine anakwambia hichi kilemba wallahi kama umebandika, kama kimeshonewa. Ina maana nimependeza. View yangu nitakuwa nimeiweka katikati. Umeona sasa? Sasa pale kwenye kioo mimi mwenyewe saa nyingine nimetokezea mashallah. Embu meno nayo, meno yako soft kweli kweli. Sasa pale unaweza mara nyingine ukati mashallah niko sawa, kanzu imenipendeza. Kama una macho ndugu yangu unaanza kujiumiza. Ndio maana watu wasema hata kioo kina hasadi. Ina maana pale pale ukishajitizama lazima ujiambie mashallah, lakini nitakwambia utajiambia nini kwa baadaye, nitakuonesha kinga hiyo insha Allah, ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Mara nyingi mimi nikizungumza, hata ndugu zangu wanaonichukua wanasema huwa naongea sana kirefu. Basi hii mada hii Sina budi, lazima nimalize kusoma masomo, na ikionekana ni ndefu basi mtaikata pati ya kwanza kule, pati ya pili itaanzia hapa kinga ya kijicho. Lakini ni somo ambalo lazima limalize na tiba yake. Mkiwaacha watu ndiani ni kufanya sasa biashara huko. Lazima niwape watu kitu kilichokuwa kamili, nipate hizo thawabu hizo, nipate hizo thawabu hizo. Sasa basi, kwa hiyo mtu akipata neema au kitu chenye kumpendeza, au anapojitizama katika kioo, au anapofanya kazi yoyote yenye manufaa, ili aweze kuikinga na kuihami nafsi yake na madhara ya majini na watu kutokana na kijicho na mengineyo. Na mtu akiona kitu na kikamstaajabisha, kikamshangaza, ni bora akiombee baraka iwe cha kwake au mtu mwingine. Kwa hakika kutoombea baraka kutokana na jambo la mshangao uliojitokeza kunaweza kuathiri kwa jicho lililotazama. Ndio maana sio ajabu mtu akanunua kitu kipya anachokipenda na kikaharibika saa hiyo hiyo. Sasa hii inahitajika uchamungu. Kushangaa kuko, waweza ukamuona Sheikh Othman kapita na gari hujai kumuona nalo, na sema ha, tayari ushashangaa vipi? Acha masiara lako hilo, yani huamini. What a nice car, gari hili zuri. Sasa ile tu lazima ukiombee baraka, ndugu yangu. Umeshindwa kima cha chini hata masha Allah tabarakallah, japokuwa mwingine kwa uhasidi aliokuwa nao ni asili yake, atasema masha Allah mdomoni, moyoni. Hapa napo panahitajika asili ya uchamungu kubwa. Jamanini ye, sikilizeni maneno haya. Usije ukaua mtoto wa mwenzio. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu umeona sofa seti, umeona gypsum kali, nyumba kali, wewe sio ukiingia inani nini, we mwanga. Kushangaa gani? Unajua hakuna kitu kibaya. Du, du, ii, ah, ah. Tena mwingine akatia neno, sisi maisha yetu kusindikiza wenzetu tu wallahi. Hasa maneno hayo, huna maneno mazuri bwana wewe. Hizi neema za Allah, yutihi man yasha, dhalika fadlullah. Hizi ni fadhila za Mungu, ampa huyu humnyima huyu, leo kwake kesho kwako. Fanya subira, muombee kheri. Mashallah, Mwenyezi Mungu ndugu yangu akulindie hii neema, akulindie hii neema. Na wewe usio unaokota okota tu kila unayokota, twende twende ukapande gari yangu, twende nyumbani kwangu, twende ukamuone mwanangu, twende ukaone wake zangu. Mara nyingine sifa zinatumaliza. Mara nyingine wewe ufikiri hayo uliyoyapenda kila mmoja anapenda, hayo uliyoyapata wewe ufikiri kila mmoja anafurahia? Kila mmoja hafurahii bwana. Kwa hiyo unaangalia mara nyingine lazima. Imepokelewa hadithi kutoka na Mtume rehma na maziwa yake kwamba yeye amesema, mwenye kuona katika nyinyi kitu akakishangaa kwa kustaajabu, basi aseme masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Tunazungumzia kinga eh? Mmenisikia vizuri? Mtu akikiona kitu, Mtume kaagiza. Kama nia yako ulikuwa unataka kunihusudu, basi fuata maagizo ya Mtume. Ukiona kitu ukakishangaa, sema masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Hivyo nilivyo navyo amenitakia Mwenyezi Mungu, hazipatikani ila kwa kupewa na Mwenyezi Mungu. Vile vile unaweza kuwakinga watoto kwa hicho kijicho kwa dua kama alivyokuwa akiwakinga Mtume sallallahu alaihi wasallam wajukuu zake Hassan na Hussein. Alikuwa akiwakingaje wajukuu? Watoto wakinge na dua hizi. Na watu wakija hapa kwangu mara nyingi miongoni mwa dua tuwasomea hizi. Imepokelewa hadithi kutokana na Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakinga wajukuu zake Hussein na Hassan kwa maneno haya: a'udhu kama bikalimatillahi tama min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Hayo maneno yashike vizuri hayo. Maana ya maneno haya si mtoto tu, hata mtu mzima mkinge mama yako, mkinge mkeo, watoto wako wakienda asubuhi shuleni wakinge na maneno hayo.
Hujui Kiarabu, hebu yasome Kiswahili basi, make hauko ndani ya sala. Kiswahili chake, na kukingeni kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia kutokana na shetani na kila chenye sumu chenye kuua na kutokana na kijicho. Sema maneno hayo. Endapo utataka kujikinga kutokana na kijicho, shetani sumu yenye kuua, wewe pamoja na watoto wako utasema hivi kama utaka kujikinga: a'udhu bikalimati llahi tama min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Nataka hifadhi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, mimi na watoto wangu na mali yangu, kutokana na shetani na kila chenye sumu chenye kuua kutokana na kijicho. Ndugu yangu, hizi ni silaha hizi. Tuongeze tena kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Niongeze tena mada ya tatu, kijicho wakati wa kufunga ndoa. Ndio maana ndoa hazidumu. Unaolewa unaachwa, unaolewa mnagombana, mnaishi bila ya amani, ndoa hazidumu. Sio mawasiliano. Mara nyingine we mwenyewe unaolewa, unaingia ndani ya ndoa, unajielewa kama nini, na huyo alokuwa anajielewa kama nini. Mara nyingine nyote ni walimu, mmesoma mpaka university, lakini ndoa yenu haina utulivu. Kuumwa, mkitoka kuumwa magomvi, mnagombania nini? Suluhu haipatikani. Mnaleta mashehe kila siku kusuluhisha, mapadri kila siku. Mara nyingine wala si mambo ya hivyo. Baada ya kufunga ndoa, inabidi mwanamume aweke mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha mke wake. Wewe umefanyiwa hivyo? Juu ya kichwa cha mke wake, na aombe dua ili Mwenyezi Mungu amkinge na shari za mahasidi, wachawi na kadhalika, kwani katika mchanganyiko wa watu hapakosi kuwepo wachawi, wenye hasidi na wenye kijicho. Kwa hivyo inawezekana kabisa wakamwathiri mume na mke kutokana na shari ya watu hao, ikiwemo shari itokanayo na macho yao yenye mshangao wa kustaajabisha. Kwa hiyo mtu atakapoomba dua hiyo hatodhurika, kwa vile Mwenyezi Mungu atamlinda nayo. Ni hii dua hii ya kumwombea bibi harusi na ndoa kwa ujumla. Hii dua hii na kuongezea maneno, hata ukinunua kipando lile gari lile, make watu hupeleka, nimenunua bajaji shekhe, naomba uniombee dua. Basi ombea dua mwenyewe. Hii hapa dua ya kuombea bajaji. Ufikiri vyombo haviombewe dua? Ufikiri daladala hazihusudiwi? We daladala unanunua ili ustareheke, mwisho ni pressure zinakutokea puani, unaingia madeni, maroli yanakufa moja baada ya nyingine, kwa sababu hukuyasomea dua. Sasa hii dua ya kumwombea bibi harusi ndo dua ya kuombea gari lako jipya ulionunua. Mimi alhamdulillah, kila niliponunuaga chombo nilikuwa nikisoma maneno haya. Unasema hivi: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaihi. Yani unasoma hii dua. Hii dua maana yake, ewe Mola wangu, wa hakika mimi ninakuomba kheri kwa mwanamke huyu au kwa gari hili au kwa mnyama huyu, na kheri ya ulichomuumbia juu yake, na ninahitaji na ninataka hifadhi kwako, unikinge kutokana na shari zake na kutokana na shari ulichomuumbia. Shari zake zinatoka wapi? Kama nilivyosema, kila mtu ana sumu katika macho. Hata mke wako unaweza ukamweka ndani akawa ndo hasidi wako. Zile noti unazozipata, mme wangu unapata hela, siku ya pili unakauka, hata kazi huna. Umemuoa wangapi bwana? Kamuoa mwanamke mambo mazuri, alipomuoa tukafukuzwa kazi. Anabakia mke wangu ana mikosi. Hana mikosi maskini, bahati mbaya tu, ni bahati mbaya. Na akimrudisha mke wake kwao, anaona mambo yanaanza kuwa kidogo, akimrudisha tu chaka limetokea. Jamaa yangu mmoja juzi alikuwa akilalamika, asema shekhe, tumetengana na mke wangu kidogo kwa sababu mambo yangu ghafla kazi zimeharibika nilivyomuoa tu, kwa hiyo nikamrudisha kwao. Nilivyomrudisha kwao nikaitwa tena kazini. Alipokuja tu ndani ya nyumba ile kazi nikaachwa. Sasa ugomvi umehamia ndani, wewe una mikosi yako, wewe una mikosi. Ngambia hana mikosi, kuna macho. Siku ya kuona mlisoma dua hii, hatujasoma. Hayo macho ya mke wako unakingwa nayo vipi? Haya, Inshallah tutafika. Nafikiri hapo utajitambua umejikwaa wapi. Hata hivyo, mtu anapovaa nguo yake mpya ni vizuri aombe dua ya kuomba kheri ya nguo hiyo na akingwe na shari ya nguo hiyo, kwani mtu anaweza kustaajabia nguo hiyo kwa uzuri wake na upya wake, na mvaaji wa nguo hiyo akaathirika na kijicho. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairi wa khaira ma sana'u lahu a'udhu bika min sharri wa sharri ma sana'u lahu. Tafsiri yake, ewe Mola wangu wa haki, sifa njema ni zako, wewe ndiye uliyenivisha nguo hii, ninakuomba kheri yako na kheri ya kile kilichotengenezwa kwacho, na ninataka hifadhi kwako na shari ya kile kilichotengenezwa kwako. Hii ni Tirmidhi amepokea maneno haya. Vile vile mtu anapokula chakula ama anapokunywa kinywaji ni bora kuleta dua kabla, kwani anaweza kudhuriwa na kijicho cha watu endapo watastaajabia jinsi anavyopochoa. Nayo ni a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi allahumma barik lana fihi wa at'amana khairan fihi. Yani kila pahala Mtume kaeka dua. Sasa ukatizama na mtu ukapaliwa mpaka ukatakafia hapo kwenye hicho hicho chakula, kwa sababu mtu ana njaa, wewe umekaa pahala unakula mabiriani, anakuona tu unavyopochoa pochoa. Nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu anikinge na shari ya shetani kwenye kuwekwa mbali na rehema. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu wa haki, tupe baraka sisi katika chakula hiki na utulishe chakula kilicho bora kuliko chakula hiki. Tiba ya kijicho tena. Niongeze tiba ya kijicho tena. Mtu anapoathiriwa na kijicho, yatakiwa afanyiwe tiba ya hicho kijicho iliyo sahihi, ndipo atapona, sio kumpeleka kwa waganga, wachawi au hospitalini au hospitali. Hakika haponi, bali ni kupoteza muda tu. Kwani hospitalini kunatibiwa kijicho? Zifuatazo ni njia za kuondosha kijicho alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndizo alizokuwa akizitumia yeye pindi ajiwapo na mtu mwenye kuathirika na kijicho. Na maana Mtume kawaopoa watu ambao wamepatwa na macho. Baada ya Mtume wanawazuoni, baada ya wanazuoni nkinasie, lazima tushike njia zile zile, hakuna kitu cha kuacha katika dini. Bahati mbaya jamanini, mimi ninavyosikitika, unakuta mambo haya yanawapata maimamu, yanawapata maustadhi wa madrasa, yanawapata walinganiaji, wanapigwa na macho na hata ajui afanye nini, yani si mambo yake, ajui chochote, labda ajua kupinga tu mambo haya, nayo huona eti haramu haya. Mara ngapi walimu wengi wamehusudika? Wewe unaona maskhara, yani watu utakuta hata mfano watu wanapenda masala ya maulidi, wenyewe wanaendeana mpaka kwa wachawi, kwa sababu chuo fulani kinapiga kwelikweli dufu kuliko sisi, wanaalikwa shughulini kuliko sisi. Watu huendeana na mizizi pia. Haya yamegundulika mara nyingine inatokea tokea. Au mwalimu wa madrasa kila akiwasomesha watoto akifika pahala wanamkimbia, wanaenda chuo chingine. Mara nyingine pia ni kuathirika na hali ya vijicho. Sasa mashekhe, turudie katika mstari huu, tuwasaidie watu. Watu wamekwama, watu wamekwama, wasaidiwe watu. Njia ya kwanza ya kutibu kijicho, kuoga. Endapo atafahamika aliyeathiri hicho kijicho, itambidi aoge, kisha atachukuliwa yale maji aliyoyaoga na yatamiminiwa kwa huyo mtu aliyepatwa na kijicho. Naomba nitaje namna ya kuoga. Yatiwe maji ndani ya chombo kama beseni au ndoo, kisha aliyeathiri kijicho atatia kiganja chake humo, atateka maji na atasukutua, kisha atatemea humo kwenye maji, halafu ataosha uso wake ndani ya chombo hicho, lengo maji yasiende chini, sawa eh? Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamimina maji juu ya mkono wake wa kulia baada ya kuyachota kwa mkono wa kushoto. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia, atachota maji na atamimina juu ya mkono wake wa kushoto mara moja humo humo ndani ya chombo bila ya kutoa mikono nje. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto ndani ya chombo, atateka maji kwa mkono na atamimina juu ya mguu wake wa kulia Kisha ataingiza mkono wa kushoto na atamimina juu ya mguu wake wa kushoto, na ahakikishe hayo maji hayaendi chini. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamimina maji juu ya goti lake la mguu wa kulia. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia na atamimina maji juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Yote haya atayafanyia ndani ya chombo na ataingiza upande wa ndani wa nguo yake katika chombo hicho. Sio yote, ni sehemu ya ncha tu atafanya hivyo. Itakapokuwa yanafanyika hayo, hicho chombo kisiwekwe chini ya ardhi. Baada ya hapo, yatamwagiwa maji hayo juu ya kichwa cha mtu yule aliyepatwa na kijicho kuanzia nyuma yake mara moja. Hii itakuwa ni kinga ya kijicho, na haya ndio mambo ambayo watu wakija hapa nawafanyia. Mimi nayafanya haya. Tupate ushahidi wa kuyafanya haya mambo. Kipindi cha nyuma nilitoa darsa kwa mfano wa haya maji, na leo ngeandaa maji ngekuonesheni hili zoezi, lakini nyie njoeni tu huku huku nitakusaidieni inshallah. Dalili ya kuoga, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kijicho ni hakika kupata kwa mtu, na lau kama kusingali kuwa kitu kinaweza kuitangulia kadari, basi kijicho kingalitangulia hiyo kadari. Basi na atakapotakiwa mtu wenu mmoja wenu aoge kutokana na kijicho na kutokana na jicho lake kumpata mtu, basi aoge. Hii ni hadithi ya Imamu Muslimu, unaipata katika Sahihi Muslimu. Ewe usitukane wakunga uzazi ungalipo, usibezi na wakati watu wamebounce, watu wameingia kwenye mitihani, na usisubiri mpaka ikupate mitihani bwana. Watu wengi hawajui mpaka anaanza kuamka, shekhe, nilikuwa siamini haya mambo, nimepoteza kila kitu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa huyasikii yote? Ukiambiwa usikilize klipu kama hizi unakuwa mvivu. Basi mambo kama haya ndio ya kuwekea bando na kuweka comment yako ukasikiliza darasa kama hizi. Niongeze tena, imepokelewa hadithi kutokana na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimwamrisha mtu mwenye kijicho atawadhe kisha aoge kutokana na maji hayo mwenye kuathirika na kijicho. Hii ni hadithi ya Abu Daudi. Kwa mujibu wa hadithi hizi mbili tumepata ushahidi juu ya kuoga kwa mwenye kupatisha kijicho, na atakapofanya hivyo basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuathirika na kijicho baada ya kupata maji hayo ataondokwa na hayo madhara ya kijicho. Hii ni njia ya ngapi? Ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kujitibu kijicho, weka mkono wa kulia juu ya kichwa cha aliyepatwa na kijicho utosini, kisha msomee dua ifuatayo mara nyingi, na ni bora iwe katika namna ya witiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuhibbul witra. Iwe 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21. Soma dua hii jamani, soma hii dua. Bismillahi arkik wallahi yashfik min kulli dain yudhik wa min kulli nafsin au aini hasadillahu yashfik. Msomee hii dua. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakuombea tiba kwa Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupooza kuepukana na kila ugonjwa unaokuudhi na kuepukana na kila nafsi au jicho cha mwenye kufanya hasadi. Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayekupooza. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakuombea tiba. Haya maneno ni wahai, ni maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni maneno yenye mashiko, yashikeni vizuri jamani, watu wanateseka. Soma dua hii juu ya kichwa cha huyo aliyepatwa na kijicho, narudia mara 3 au 5 au 7 au 9 au 11 au 13 au 15 na kuendelea. Nyingine, bismillahi yabirik min kulli dain yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi aini. Hii nayo isome. Maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayekuponya kuepukana na kila ugonjwa, atakupooza na kutokana na shari ya hasidi pindi atakapohusudu, na kutokana na shari ya kila mwenye kijicho. Hii ni hadithi ya Imamu Muslimu.
Ndo maisha mimi mnavyoniona shekhe lenu Othman Michael, baada ya kupatwa na macho, wallahi nilikaribia kukufuru. Unajua, unaposhikwa na njaa na misukosuko, unaishi maisha si yako, unaumia kweli kweli. Lakini nilijiopoa baada ya kujizingua na vitu kama hivi. Sasa ninapoelezea vitu kama hivi napata hisia na ninakumbuka mbali sana, nakumbuka mbali sana. Kwa hiyo waacheni watu wapate faida, sawa eh? Utaweka mkono juu ya kichwa cha aliyeathirika na kijicho na utasoma dua hii mara 7, insha Allah atapona. Allahumma rabbi nnas idhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauk shifau la yughadiru saqama. Hii dua hii mara nyingi sana hata nikiwasomeaga watoto. Nini maana yake dua hii? Ewe Mola wangu wa haki, Bwana wa walimwengu wote, muondoshee mgonjwa huyu matatizo na umpoze, kwani hakika wewe ndiye mwenye kupoza magonjwa. Hapana chenye kupoza ila kupoza ni kwako, kupoza ambako kusiko wacha kuponyesha ugonjwa wala alama wala maumivu yoyote yale. Hizi dua ukimsomea mtu lazima alale usingizi. Utaweka mkono wako juu ya sehemu yenye maumivu pale mtu ambapo amehusudika, labda tumbo linamuuma sana. Ufikiri hata hizi kensa zingine ni hasadi. Sehemu yenye maumivu utapeleka mkono au kichwani kwa aliyeathirika na kijicho, na atasoma sura zifuatazo kwa kila mmoja mara 7. Hata hizi sura hizi ukizisoma mara 7 zinaopoa kijicho. Suratu Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, unaisoma mara 7. Suratu Falaq, Mtume mwenyewe ndo alikuwa akisoma. Iko hadithi kamili wallahi. Hata katika kuna kitabu tunaita Tafsirul Azim, tafsiri kubwa ya Hafidh Ibn Kathir Damashqi, Imamu al-Fida. Huyu bwana ameweka hadithi kama hii. Mama Aisha asema idha shtaka, Mtume alikuwa akihisi chochote tu, akiumwa na chochote tu, alikuwa kana yaqra, alikuwa akisoma muawidhataini, akijisomea kwa nafsi yake hizi kulukulu Mtume alikuwa akijisomea. Yani hizi zinahusika na hasadi kweli kweli. Bado hamjaona kwamba Qur'ani ni shifa. Qul a'udhu birabbil falaq mara 7, qul a'udhu birabbin nasi mara 7. Usome mgonjwa. Na kuwekwa hii idadi sio kwamba kaeka Othman Michael, wataalamu wasomi. Na hii katika namba zina siri zake. Sio unakurupuka kurupuka tu, midamu ushajua Kiarabu usome unavyotaka. Haya, soma sasa. Ndio watu kutupa usharifu wa bure bure. Marake hata ndugu zangu watizamaji, nyewe wenyewe ni mashahidi. Watu wengi wakija hapa kwangu, wakisomewa na vijana wangu hulalamika, mimi nataka shekhe mwenyewe hasa nisomee. Ambia vile hivi tunavyofanya ndio maagizo ya shekhe. Ambia haya nisomeni. Anasomewa, anaondoka. Anasema mimi nitaka shekhe mwenyewe anisomee. Haya, kwa nini? Anasema wallahi shekhe mwenyewe watoto huku wameshika kichwa huku na huku wamesomea, wallahi sisikii react yoyote. Wacha hivyo shekhe, tupo kwenye TV, nimemtizama kwenye TV, nimepandisha, nimetapika, nimepiga makelele kwenye TV tu, sembuse live. Juzi alikuja ndugu yangu mpenzi kutoka nchi ya Omani na mke wake. Nikiongea hii taarifa atapata habari hii. Kaja na mke wake kutoka Omani, amefanyiwa tiba, wamefanyiwa kila kitu na vijana, lakini hawajaridhika, wakalalamika, si tumetoka mbali, shekhe hajamshika hata mke wangu kichwa. Basi nikaambia hao walalamika, akasema ni taratibu yangu, mimi mgeni hawezi kutoka mbali, alafu hata nisimfanyie chochote, itokee tu. Nikamwambia njoo hapa hapa ofisini nikusomee. Wallahi nilisoma kidogo tu, mama akapandisha akapiga kelele. Yule bwana akacheka kweli, anasema shekhe, leo tutalala vizuri. Na yule mama alikuwa na majini watano pale pale, nikawatoa, walillahi alhamd. Akasema mimi nilikuambia mke wangu. Aya, mliambia na nini? Nilisema huyu shekhe ana kitu. Nikamwambia wallahi sina kitu, utaratibu tu. Utaratibu. Vijana mara nyingine wakaidi, vijana wa siku hizi ya mradi mpaka mwalimu wake. Nikiwaambia fanya hivi anaona kama azunguka sana. Jiepushe na haya, fanya hiki, Mwenyezi Mungu atakupa daraja hiyo.
Alafu baadaye walalama, tumemzunguka mtu, tumemsomea, hata apandishi. Mimi nikija tu nikamwambia ili mtu apandishe athirike na Qur'an, sio kupiga makelele, utampasua ngoma ya masikio huyu. Fuata utaratibu, hakuna kuzunguka. Kile kilichoambiwa hivi basi ujue Mtume ndo kaagiza, fanya hivyo hivyo. Umeelewa sawa sawa? Hapa si kwamba ni kujikweza daraja, ila anataka kueleza tu, kwa sababu kuna wengine atafuatisha. Fuatisheni hivi ninavyokuambieni, sawa eh? Na kama unafanya vyako uwe na maraji, umenukuu, usifanye fanye tu kwa akili yako. Ami nafanya hivi, haya. Chukua chombo kama vile sufuria au beseni, weka maji, kisha somea hayo maji hali umeyainamia na upepo unatoka mdomoni, uyafikie hayo maji. Dua zote ambazo zimetajwa pamoja na hizo sura tatu, yani Ikhlas, Al-Falaq na An-Nas, zote pamoja na dua, rudia mara tatu. Kisha hayo maji amwagiwe mgonjwa wa kijicho kuanzia sehemu ya nyuma ya kichwa kwa mkupuo na yaenee mwili mzima, inshallah tapona. Hizi zote ni njia za macho hizi, hakika kabisa. Namna ya kumfanyia mgonjwa ruqya hii nitakuja kuitaja siku nyingine.